Uchebe Yanga. Kwema Uchebe.
Mimi niko poa sana. Kama matokeo ya jana tulivyounguruma pale.
Unasema mmekutana Abdalla na Dula.
Sawa, ni sahihi kabisa. Hawajakosea. Umenielewa? Ni Abdalla na Dula. Ila tulikutana Abdalla na Dula jana. Lakini wamesahau Abdalla na Dula wamezaliwa 35 na 36. Hiyo ndio Abdalla na Dula. Ila watoto 2000 sisi hatuna Abdalla na Dula.
Kwa maana ni Singida Black Star na Yanga ni tawi moja.
Ngoja nikwambie, sisi kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Kila timu tunayokutana nayo kwenye ligi ni tawi letu. Hatuna kusema kwamba hatuna matawi. Sisi si ndio waanzilishi wa ligi wa mpira Tanzania. Kuna mwingine? Kuna mwingine mwanzilishi wa mpira Tanzania?
35,
Ngoja. Kuna mwingine aliyeanzisha mpira zaidi ya Yanga? Kuna mwingine?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Ngoja. Sisi kila tunayekutana naye kwenye ligi ni mdogo wetu na ni tawi letu. Umenielewa? Bila sisi wasingekuwepo. Ndio maana kila tunayekutana naye lazima tumlambe, na tukimlamba lazima awe na wivu na mwenzie. Ndio maana jana wamezungumza kwamba tumekutana Singida Black Stars na Yanga. Umenielewa? Singida Black Stars na Yanga ni mtu na mdogo. Kwani anayezungumza yeye ni nani kwetu? Ni mkubwa?
Yeye ni mdogo katika ardhi ya Tanzania, lakini kimataifa bado hajafika.
Ni mdogo pia. Ngoja sikiliza, mataifa gani?
Kimataifa
Ngoja, kipi ambacho anajivunia?
anashika nafasi ya 5 kwa ubora,
Haya, ngoja nataka nafasi ya 5 ya nani?
nafasi ya sita.
nafasi ya 6,
Sikiliza. Hivi unajua nataka niwafahamishe watu. Waandishi msije mkawapotosha Watanzania. Wanafuatia mpira na wanapenda mpira. Umenielewa? IFFHS, International Federation Football History and Statistics, inamuonyesha Yanga ni wa nafasi ya ngapi?
nafasi ya 3
Nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika.
kwa sasa.
Ndio sasa, ndio maana nakwambia International Federation Football History and Statistics, Yanga ni nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika. Lakini Simba anaonyesha nafasi ya ngapi?
Nafasi ya sita.
Wewe acha mambo yako wewe. Kama umetumwa na Kolo sema. Ni nafasi ya 15.
Lakini ukiusoma ule ubora ni kwa mwaka 2024, 23, 24.
Ngoja. Wewe.
Twende sawa, nikuweke sawa kwanza.
Hapana, usimdanganye Mtanzania anayefuatia mpira. Umenielewa? 24 25. Umenielewa? 24 25. Unaipata pale. Yanga nafasi ya 9, Simba ya 15.
24, 25 Chebe, mbona
Na ngoja, ngoja bwana, ngoja. Nataka nikuulize mwandishi, unavyoanza kubishana na mimi na Watanzania wote wanafuatia mpira.
wakati 24, 25 ndo huu umetoka katika hatua ya makundi, ile ni 23, 24. Tuiweke sawa kwanza, sio 24, 25. Unawadanganya watazamaji wetu.
Sawa, twende hiyo hiyo. Twende hiyo hiyo. Tutembee nayo unayotaka wewe. Inawezekana Makolo ameshakupa chochote. Mimi sikatai. Umenielewa? Twende, kilichoipa sifa ligi yetu kuwa nafasi ya 4 ni CAF au International Federation Football and History and Statistics. Ni sijui tunaelewana? Msiwapotoshe Watanzania. Wanapenda mpira. International Federation Football History and Statistics ndio iliyoipa sisi ligi yetu kwa nafasi ya ngapi? Ya 4. CAF inasema ligi yetu ni kwa ubora iko nafasi ya ngapi? Si ya 6. Si ndio wanazungumza CAF? Ndio maana tunachokuwa tunachambua hapa, tunataka tuende yupi mkubwa yupi mdogo. Simba atabakia kuwa mdogo. Sio kama tunaelewana? Atabakia kuwa mdogo kwa Yanga. Nafasi ya 9 na ya 15 yupi mkubwa? Jamani, namba zinaongea. Namba zinaongea. Umenielewa? Yeye akae pembeni, sisi tumuelekeze. Na ndio maana hata kwenye ligi, na niwaambie kitu kimoja, Simba kinachomsumbua ni wivu.
Simba na wivu.
Simba na wivu sana. Simba na wivu sana. Yeye, ngoja niwaambie, yeye ndo anatamani au anachangia pointi 6 kwa Yanga kwenye ligi, ila akichangia mwingine anamtukana, anamsema vibaya. Mnatambua hilo? Ndio maana jana sisi kama angekuwa tunasema lile ni tawi letu pure, Jana angepata tungekosa clean sheet.
Ingekosa.
Jana tungekosa clean sheet.
Sasa wao wanasema tayari kaisha kijana.
Nani?
Djigui Diarra.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Katika goalkeeper anayeongoza kwa save nyingi ni nani?
Kwa save
Nyingi ni nani?
hapo nazungumzia mambo
Ya save. Unajua tunavyozungumzia clean sheet, umenielewa? Kwamba umetoka kwenye game bila kuruhusu goli. Lakini unaweza kama umeruhusu goli, una save ngapi?
kwani kinachoangaliwa ni save, kinachoangaliwa ni clean sheet.
Sijui umenielewa mwandishi? Sijui umenielewa?
Sababu ukizungumza saves,
Ngoja. Ngoja, ndio maana nimekwambia kuna saves na clean sheet. Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Save ni zile mtu anaokoa michomo ya hatari. Ulikuwa unashambuliwa, inawezekana umeruhusu goli 3, lakini ulizookoa labda 10. Maka usingeziokoa ungekuwa na goli ngapi? 13. Umenielewa? Lakini unatoka na clean sheet, hujashambuliwa. Ni yupi golikipa bora? Umetoka na clean sheet, hujashambuliwa. Umetoka na umefungwa goli 3, umeshambuliwa, umeokoa michomo 10 katika 13. Yupi golikipa bora? Yupi? Ndio shida inapokuja. Shida inapokuja, sisi tumeshaaminishwa kwamba golikipa bora ni yule anayekuwa na clean sheet nyingi. Golikipa bora ni yule anayekuwa na nini?
Ndio nipokee jua kali.
Clean sheet nyingi. Ngoja niwaulize waandishi. Sisi Djigui Diarra anakuwa golikipa bora, anakuwa na clean sheet 17. Kwa mara yetu ya kwanza tunabeba ubingwa. Alikuwa na save ngapi? Nani mchambuzi alichambua kwamba Djigui Diarra amefanya save hizi hapa? Nani alichambua?
ubora ambao unaumuona Djigui Diarra kwa msimu huu na msimu ambao umemalizika, kuna utofauti wa namna gani?
Utofauti wa namna gani? Kwamba tunachoangalia, umenielewa? Yeye akikaa golini, aidha tunaweza kukaa kwamba tunapigwa goli, lakini yeye amesaidia vipi timu yake? Kwamba inawezekana tungemweka golikipa mwingine. Kwa mfano jana, naomba niwakumbushe, jana tumeruhusu goli moja, lakini save alizozifanya pale golini hazipungui save 4.
Unasema makosa yamekuwa majirudia rudia kwa Djigui Diarra.
Ngoja, ndio maana nataka nikueleze, ameruhusu goli moja, amesave save za hatari 4. Maka angekuwa golikipa kichaka, tungekuwa jana na goli ngapi? Tungekuwa tumepiga goli ngapi? 5. Ubora wake ndio umefanya sisi tukapiga goli ngapi? 1. Sio kama tunaelewana? Sasa unasemaje? Twende tuchukue. Ndio maana mimi nataka niwaambie, mnavomchukua Pinpin Camara, mnavomchukua Djigui Diarra, muangalie kwenye save. Ni golikipa yupi anafanya save nyingi? Wakati huo timu ikiwa inashambuliwa, ni nani anafanya save nyingi? Ndio utajua ubora wa golikipa. Ubora wa golikipa msimwangalie kwenye clean sheet peke yake. Uwezekana mabeki wake ndio amemfanya aonekane bora. Sio kama tunaelewana? Mabeki zake wamefanya aonekane bora, lakini sio yeye.
Jana baada ya mchezo kumalizika, rais wa Young Africans Engineer Said alionekana na Soa uwanjani wakiwa wanazungumza. Watu wanakuwa na doubt, Singida ameweza kupoteza na Young Africans bao 2-1. Hapo hapo rais wa klabu ya Young Africans akiwa anazungumza nao, watu wanasema kuna vinasaba fulani vipo.
Ngoja nataka nikuulize. Sisi mechi tunavyomaliza na Makolo, hakuna viongozi ambao wanazungumzaga na wachezaji wa Makolo?
Sio kaida yenu. Kwa maana Soa kauli yake aliyotamka eti inakuwa na mashaka.
Ngoja taratibu. Hiyo hiyo kauli ndio iliyowatesa ndugu zetu wakaanza kumtukana Ladack Chasambi. Umenielewa? Ngoja nikukumbushe, JKT tumetoa nao sare. JKT tumetoa nao sare pale JKT Samuyo. Yule golikipa wake aliulizwa role model wako ni nani? Alimtaja nani? Role model wake alimtaja nani? Golikipa wa JKT.
Djigui Diarra.
Mmenielewa? Alimtaja nani? Kwa nini wanamtaja Djigui Diarra? Ni makosa? Ni makosa? Haya, kuna mchezaji nadhani kama sijakosea na Nimesahau ni wa timu gani, lakini alimtaja Dickson Job ndio role model wangu katika mabeki.
Nixon Nangu. Nixon Nangu.
Ni Nangwa. Fine. Nyenye mmeona. Je, ni makosa? Ladack Chasambi alitaja role model wangu ni nani? Max Nzengeli. Ni makosa? Sio makosa. Kwamba anavutiwa, anatamani awe kama yule. Kwa hiyo sisi Engineer Hersi Ally Kamwe kuzungumza na Sowah sio kitu kibaya. Mimi na yeye tumeshamalizana. Raundi ya kwanza na ya pili game imeisha.
Wanasema mkutana nao game inakuwa nyepesi, sio mechi chafu.
Ngoja nikwambie. Katika ligi hii mtu ambaye tunapataga wepesi, tunapata wepesi kuliko mtu yeyote anayeshiriki ligi kuu ni Simba. Ambaye anatupaga wepesi wa mechi ni Simba. Umenielewa? Singida Black Stars karuhusu tumechukua pointi 6. Katupa goli ngapi? 3. Katupa pointi 6, goli ngapi? 3. Muangalie Simba. Tuanzie hata msimu uliopita ametupatia pointi 6 na goli 7. Umenielewa? Msimu huu ameshatupa pointi 1 na goli 1. Tarehe 8 tunamwachaje? Ndio maana nataka niwaambie, sisi pale Simba ni kama maskani kwetu. Pale Simba wana Yanga sisi kama maskani kwetu. Tukihitaji jambo lolote kwa wakati wowote tunalifanya na tunalichukua. Aidha tuwe tunahitaji ushindi, tutachukua. Tunahitaji mchezaji, tutachukua. Tunahitaji hadi mke, tunachukua.
Shukrani sana Uchebe.
Umenielewa?
Shukrani sana.
Yes. Labda kama kuna kitu kingine.